Tunacheza dabi tarehe 29, tunaenda kucheza dabi tarehe 3. Historia zaidi kabisa ambayo nyinyi hamwijui, ndio mara ya kwanza dabi inaenda kuchezwa kwenye uwanja wa nyumbani asilia wa timu husika, haijawahi kutokea. Yaani dabi inaenda kuchezwa Meja Isamuhyo katika uwanja uhalisia, yaani tunaambia uhalisia uwanja wa nyumbani.
Walioanza nao
Yaani namaanisha Yanga wanaenda kucheza, wao walikuwa wenyeji, lakini ule uwanja sio wa kwao, wa nyumbani. Uwanja wa Yanga nyumbani ni KMC, si ndio? Sisi uwanja wa Meja ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tunaenda kuandika rekodi. Dabi inaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Simba, uhalisia, sio uwanja kopi, wa nyumbani. Tunaenda Simba Sports Club. Mwandishi yote maswali.
Clatous Chota Chama assist 2.
Ndio mchezaji pekee. Kwanza ndio mchezaji tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania hakuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Unakufuru Mandala.
Sikufuru mpira, wewe mtoto mdogo hujui mpira, ndio shida yenu waandishi. Mipira mmeanza kufuatilia juzi, wote nyinyi umri wenu wadogo wadogo hamjui mpira. Rekodi ya mpira Tanzania ukifuatisha, hakuna mchezaji mwenye namba kama Chama kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, na ndio mchezaji hajawahi kutokea Tanzania kama Chama. Ndio mchezaji mwenye performance ya juu muda wote, mwenye high quality, mchezaji mwenye high quality. Unaelewa high quality, unaelewa maana yake, unaelewa? Mchezaji mwenye uwezo mkubwa haijawahi kutokea, na ndio maana Chama, timu ikiwa labda imezidiwa au timu haipati matokeo, akiingia Chama anaenda kuleta kilainishi hivi kama grease kwenye chuma, timu inapata matokeo. Leo hii Chama anaingia anatengeneza nafasi nzuri, tunashinda magoli. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tuna kila aina ya mshambuliaji. Simba ndio timu yenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote mpaka sasa hivi. Tuna Aura, tuna Chama, tuna sijui Lebase, sijui tuna Mahema, wote washambuliaji. Tuna Mpanzu, Graffiti Person People, the Graffiti of Person People, Mpanzu. Wewe unamjua?
Ulimkataa.
Yule anaitwa the Revolution of Football in Tanzania. Mpanzu the Graffiti Person People. Yule ndio Mpanzu unamjua mimi. Yule wa leo ndio Mpanzu ambaye mimi namjua mimi. Mpanzu ana uwezo mkubwa. Umemwona kipindi anapiga ile shuti la mwisho, umeliangalia? Umeliangalia? Ile shuti umeliangalia?
Anatani afu anapiga na kushoto.
Anatana afu anageuka afu kama anamsusa mtu kidogo hivi, kibega hivi, unaona kujua kibega. Kakishusha hivi kidogo. Afu akaja kuipiga pembeni Mpanzu Graffiti. Wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kuwashangaza Yanga tarehe 29, tarehe 3, back to back, yani katikati hapa. Lete maswali mwandishi.
Bwana, kuna ugumu dabi kuchezwa ndani ya siku 5, dabi 2.
Hamna ugumu, hamna ugumu. Mechi ya kawaida. Sisi Simba dabi tunaona mechi ya kawaida kwa sababu tunaamini kwamba dabi ni mechi tu ya kawaida kama mechi nyingine. Sisi ujue utofauti wetu sisi na Yanga, sisi dabi tunaichukulia ni mechi tu ya kawaida kwa sababu uwezo wa Yanga sana uwezo wa Ruvu Shooting, uwezo wa Yanga sana uwezo wa Mtibwa. Kwa hiyo
Vipi Yanga awe na uwezo wa Ruvu Shooting afu anakuweka mara 5 mfululizo?
swala la kufungwa swala lingine, uwezo swala lingine. Sisi tushawahi kufungwa na Mashujaa ikiwa daraja la 3 chini. Mechi inayofuata na Nkana tukaenda tukashinda. Huo ndio tofauti wa mpira ulivyo. Uwezo swala lingine, kumfunga mtu swala lingine. Haya Mlandege sasa ashaye kututoa. Kipindi anatoa uwezo wao uko chini. Kwa hiyo Yanga hata tufunge mara 7 mara 20, lakini ability ya Yanga huwezi kufanisha na ability ya Simba. Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, Simba ndio timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Mpaka dakika hii naongea na wewe. Simba imepiga pasi milioni 7.9 dunia nzima.
Takwimu umezipata wapi?
Sikiliza takwimu za kidunia. Simba imepiga pasi milioni 7.9. Ukitoa Man City ambayo imepiga pasi milioni 8.7, Man City inafuata Simba. Simba imepiga shot and target 970,000.
Laki
970 tukifuatiwa na Madrid. Umeona, hiyo ndio Simba Sports Club. Simba chenga tumepiga milioni 25.9. Hiyo Simba. Watu wanafanisha na timu gani? Timu yenye uwezo mkubwa, high quality ability, Simba Sports Club. Lete maswali ndugu mwandishi.
Mandala kapumzike.
Ah, sana kapumzika. Usiku mwema. Usiku.
Bado moja.
Wamuulize nani huko Salome?
Tulimshuhudia kocha wa Simba Steve Barker kwenye mechi ya Young Africans. Unadhani mbinu ambazo ameenda kuziangalia pale na kumsaidia kwenye Kariakoo Derby?
Sisikia hamna, wewe niambie.
Sasa Salome, katika maswali yote uliouliza, yaani jamani waandishi tegeni kamera.
Walimzomea sana.
Katika maswali ya aliouliza huyu mwandishi wa kike Salome. Salome nani? Natali.
Wewe Naftari, bango Naftari.
Naftari kauliza swali la msingi sana. Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Selemani Mwalimu alienda kwenye mechi ya KMC, majibu atapata tarehe 29. Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Steve Barker alikuja jana uwanjani, majibu ataenda kuyapata tarehe 29.
Majibu atakuja kuyapata. Swali tubeza. Swali sema kwamba Selemani Mwalimu kaenda kujifunza. Swali sasa sisi Steve Barker na sisi wamepelekana na Muhindi. Ale Muhindi na Steve Barker wataenda kupata majibu. Steve Barker kaenda kuangalia mbinu, udhaifu wa Yanga upo wapi.
Walikuwa wanasema Steve Barker haelewi mifumo.
Wewe nisikilize. No. Barker kaenda kuangalia udhaifu wa Yanga na ashaugundua. Udhaifu wa Yanga tushaugundua. Selemani Mwalimu kaenda kuangalia udhaifu wa mabeki wa Yanga, kashaujua. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 29. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 3 pale Meja Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani, ambaye timu yetu sisi Tanzania timu za jeshi zipo mbili. Kuna JKT na Simba. Uwanja wetu wa nyumbani Ziko mbili.
Timu za jeshi? Mbona ghafla?
Timu zetu waje pale nyumbani. Nyuma geuka. Wale wakawabishe. Nyuma geuka mnageuka. Mbele geuka mnageuka. Bisheni muone. Bisheni.